Samil alim min ashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo nilikuwa nimesema nitazungumza kuhusu watoto wa Mtume Adam alayhi salam, lakini inshallah tutalizungumza hilo kesho. Leo nataka tuzungumze kuhusu Lailat-ul-Qadr. Lailat-ul-Qadr hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa umma huu. Watu wa nyuma hawakuwa na Lailat-ul-Qadr. Mtume Adam alayhi salam, watu wa Ibrahimu, wa Musa, wa Isa, wa Zakaria, wa Suleiman, mitume yote aliyoitumiliza Mwenyezi Mungu duniani, umma ule haukuwa na Lailat-ul-Qadr. Na mitume ya Mwenyezi Mungu aliyotumiliza yaliyoletwa duniani sio 25. 25 ni wale mitume waliotajwa kwenye Qur'ani peke yake. Mwenyezi Mungu tangu amuumbe Adam aje duniani mpaka mtume wa mwisho kutumilizwa, Mwenyezi Mungu ametume mitume 120,000. Mtu aweza akashtuka na hii namba, lakini huo ndio ukweli. Qur'ani yenyewe ndio imesimulia hii. Rusulan qasasnahum alayka min qabl, ni hawa 25, wa rusulan lam naqsushum alayka. Kuna mitume Mwenyezi Mungu hajaeleza, na jumhurul ulama ndio wanasema mitume ni 120,000 waliotumilizwa. Sasa mitume wote hawa, umma zote zilizopita hawakuwa na Lailat-ul-Qadr. Lailat-ul-Qadr Mwenyezi Mungu alituwekea sisi peke yetu. Na hii ni kwa sababu mtume siku moja alisimulia kisa cha mwanachuoni katika Banu Israil aliyefanya amali nyingi. Mwenyezi Mungu alimjalia bwana huyu yuko karibu na maji, anapata chakula chake hapo, anafua nguo zake, anaoga yeye na familia yake. Na alipofariki akapata neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliishi miaka mingi. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi mbona hatujapatiwa fursa hii ya kuishi miaka mingi? Ndio mtume akamwambia, sisi tumepewa Lailat-ul-Qadr. Ndio ikaja Lailat-ul-Qadr. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Bukhari na Muslim, man qama Lailat-ul-Qadr, aliyesimama usiku wa Lailat-ul-Qadr imanan wa ihtisaban, kuamini yaliyoahidiwa kwenye usiku wenyewe, ndio maana imanan wa ihtisaban, na kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu anasamehewa madhambi yake aliyofanya. Fadhila za usiku huu. Fadhila ya kwanza, usiku wenyewe ndio usiku iliyoteremshwa Qur'an, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarak, tumeiteremsha Qur'ani kwenye usiku wenye cheo, usiku wenye baraka. Sisi tulisema mwanzo wa Ramadhani kwamba Qur'ani iliteremka mara mbili. Mara ya kwanza Qur'ani yote kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza. Baitul Izza ni stage iko baada tu wingu wa kwanza. Alafu ikatoka kwenye wingu wa kwanza usiku huo wa Lailat-ul-Qadr mpaka kwenye kifua cha Mtume alayhi salatu wasalam, aya 5 za Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Yote haya kuteremka Qur'ani mara zote hizi mbili fi lailatin mubaraka, katika usiku wa Lailat-ul-Qadr. Usiku wa Lailat-ul-Qadr ni usiku wenye cheo, usiku wenye baraka, kama Mwenyezi Mungu alivyosema fi lailatin mubaraka. Ni usiku ambao una baraka ndani yake, baraka katika ibada, baraka katika kuomba, baraka katika rahma, baraka katika maghfira, baraka mambo mengi. Jambo la tatu, usiku wa Lailat-ul-Qadr ndio kadari ya mtu inateremka kwenye ardhi, kwenye hisabu yake. Kadari ziko nyingi. Kuna ile kadari ambayo sisi tuliandikiwa tukiwa katika tumbo la mama, wa yu'maru bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun au sa'id. Mtu ni mzuri ama ni mbaya na riziki yake atakufa lini. Hiyo ni qadar iko. Kisha kuna qadar ambayo inaitwa qadar hauli, kadari ya mwaka. Kadari ya mwaka ndio inateremka usiku wa Lailat-ul-Qadr, kwa sababu kadari yetu kwenye Lauhul Mahfudh. Lauhul Mahfudh iko baada ya wingu wa saba. Kadari ya viumbe wote iko kwenye lauh, hiyo ndio kama control room kwenye Lauhul Mahfudh. Usiku wa Lailat-ul-Qadr ndio kadari ya kila mtu inateremka kwenye rekodi zake. Sasa yale mambo yatakayofanyika kwa mwaka yangu mimi yatateremka usiku wa Lailat-ul-Qadr na sisi sote.
na viumbe wote duniani. Hiyo qadari inateremka usiku wa Lailatul Qadr. Ndio ikawa ni mtu ile usiku wa Lailatul Qadr akiafiki akiomba dua yake inaitikiwa na kadari yake inabadilishwa. Ikiwa kadari ilikuwa si mzuri, kadari inakuwa mzuri akiomba, na Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu kadari yake itakuwa hii, atakuwa si Muislamu kadari yake huyu, lakini baadaye atapata dawa, siku fulani atatamka shahada, siku fulani atakuwa Muislamu, siku fulani. Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu dawa yake itamfikia njia hii, atatamka shahada baadaye. Kadari inabadilika na ni dua peke yake inaweza kubadilisha kadari. Usiku wa Lailatul Qadr mtu akiomba anapata mambo mazuri. Usiku wa Lailatul Qadr malaika wengi wanashuka kwenye ardhi. Mtume anasimulia hadithi, anasema kwenye ardhi yote, si tulisema malaika ni wengi sana, Allahu aalam hisabu yao. Usiku wa Lailatul Qadr malaika wote wanajaa kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu anasema tanazzalul malaika waruh, wanateremka malaika wote na malaika Jibril, wakiongozwa na malaika ndo ruh, wanaongozwa na malaika Jibril, wakija kwenye ardhi biidhni rabbihim min kulli amr. Kwa sababu Jibril amekuwa akija kwenye ardhi akileta wahi kwa muda wa miaka 23. Na ule mwaka ambao mtume aliaga dunia alikuja mara mbili kusoma Qur'ani na mtume alayhi salatu wasallam, asubuhi na jioni. Sababu kila miaka yote mtume amefunga Ramadhani 9 tu kwenye maisha yake. Ramadhani 9 na mtume amefunga. Ramadhani 8 Jibril alikuwa akija mara moja tu, aidha asubuhi ama jioni. Lakini ule mwaka mtume aliaga dunia alikuja mara mbili, asubuhi mara moja na jioni mara moja. Mtume akajua huyu bwana anaiaga ardhi, tunaagana mimi na yeye. Ramadhani mwaka ujao mimi sitakuwa. Ndio mwaka huo mtume akafanya itikafu kuanzia tarehe 11. Siku 20 zote mtume alikuwa itikafu. Miaka ya nyuma alikuwa akiswali itikafu siku za 10 za mwisho. Lakini ule mwaka mtume aliaga dunia, alipoona mambo yameanza kubadilika, alifanya itikafu siku 20 yeye na wake zake. Sasa usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anateremsha wale malaika pamoja na malaika Jibril alayhi salam. Kwa sababu malaika Jibril amepewa ruhusa, yeye anaweza kuamrisha wale malaika, kuwatuma, nenda ufanye kitu fulani, nenda ufanye kitu fulani, kwa sababu ya cheo chake. Mwenyezi Mungu ana sifa tano tu malaika Jibril zimetaja kwenye Qur'an. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin, ana nguvu malaika Jibril, inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Hizi ndio sifa tano za malaika Jibril. Hakuna malaika mwingine ana sifa hizi. Yeye ofisi yake ni karibu na arshi, ndio inda dhil arshi makin, anakaa karibu, ofisi yake iko karibu na arshi. Malaika Jibril anawatuma wale malaika wengine anapotaka yeye kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo siku ya Lailatul Qadr yeye ndo anawaongoza wale malaika wakishuka kwenye ardhi. Usiku wa Lailatul Qadr vile vile ni usiku wenye amani na salama mpaka fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni usiku gani? Mtume hajaeleza ni usiku gani, na aliambiwa na malaika Jibril kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku fulani. Mtume akatoka nyumbani kwake kuja kuambia masahaba, na msikitini, na msikiti wa mtume na nyumba yake ilikuwa imeshikana. Nyumba msikiti wa mtume alayhi salam na nyumba yake ilikuwa imeshikana. Na mtume akiwa kwenye itikafu usiku za mwisho, yeye alikuwa msikitini, lakini anaingiza kichwa chake kwenye dirisha kwa nyumba yake. Anamwambia Bi Aishah, chukua kichana unichane. Na Bi Aishah anachukua kichana na mchana mtume nywele, na mtume yuko msikitini, Bi Aishah yuko nyumbani kwake. Mtume akatoka nyumbani kuja kuambia masahaba ni usiku fulani. Alipotoka akakuta masahaba wawili wanapigana, wanashikana mashati. Anatoka kuambia akakuta masahaba wawili wana migombano, wanashikana mashati. Mtume akaingia katikati kuwatenganisha wasipigane. Akasahau ni siku gani. Na mtume akasema, na hiyo ndiyo kheri kwenu nyinyi mfanya ibada. Kwa sababu lau tungekuwa tunajua tunge relax. Lau tungejua ni tarehe 25 ndio ungeona vituko siku hiyo 25 hapa msikitini. Ndio mtume asema ni khairi hamukuambiwa ni siku gani. Lakini mtume akasema iltamisuha fil ashri al awakhir. Utafuteni usiku wa Lailatul Qadr siku 10 za mwisho. Inawezekana ni moja katika hizo siku 10 za mwisho, tarehe 20, 21, 22, 23, 24 mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ibn Abbas anasema yeye anaona ni usiku wa 27.
Kwa sababu anasema mbingu ziko saba, ardhi ziko saba, siku ziko saba, sa'i baina Safa na Marwa ni mara saba, kurusha mawe yaumul jamarat kwenye haji ni vijiwe saba. Kwa hivyo anasema ni usiku wa tarehe 27, na hivyo ndivyo watu wengi wameamini, lakini Allahu aalam ni usiku gani. Tutafute usiku wenyewe, siku 10 zote za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Wanavyuoni wanasema ni usiku wa tarehe 27 kwa sababu neno Lailatul Qadr ni herufi 9. La, ya, lam, ta, alif, lam, qa, dal, ra. Hizo ni herufi 9. Na kwenye sura ya Lailatul Qadr maneno haya mawili yamerudiwa mara tatu, na 9 mara 3 ni 27. Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr mara tatu, na herufi ziko 9, na 9 mara 3 ni tarehe 27. Lakini Allahu aalam ni usiku gani. Hii ni jitihadi ya wanavyuoni, inaweza kwamba ni kweli, inaweza kwamba sio ukweli. Bi Aishah alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, mimi lau nimepata alama, nimepata hisia kwamba ni huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, niombe dua gani? Mtume akamwambia Bi Aishah, omba dua inayofuata. Sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mwenyezi Mungu, innaka afu, wewe katika majina yako ni afu, na afu maana yake ni anafuta madhambi yote mpaka kwenye records hakuna, ndio maana ya afu. Ndio siku ya Lailatul Qadr, qadari ikishuka ya mwaka, yale makosa ya mwaka uliopita mtu aliyofanya hamna hata kwenye records, ndio maana afu. Tuhibbul afu, unapenda kusamehe na kufuta madhambi. Fa'fu anni, basi nisamehe. Yani manake ni baada ya Ramadhani mtu ameanza peji mpya kwenye maisha yake, hata ile makosa aliyofanya hamna kwenye record, hakuna. Sawa sawa na mtu ofisini amechukua ile barua ya warning ama ya kufutwa kazi, akaishred, akaweka kwenye shredder, ikakatika vipande vipande, hakuna kitu. Ndio maana yake innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu. Sasa hatufai kuongeza, hatufai kufanya ujanja hapo lahi. Mtu akaongeza neno karimun, mtu asema Allahumma innaka afuun karimun. Mtume hajaweka karimun, wewe usiweke. Na mtume ajua Kiarabu kunishinda mimi. Na mtume ajua karimu ni jina la Mwenyezi Mungu, halimu ni jina la Mwenyezi Mungu, tawabu ni jina la Mwenyezi Mungu. Na mtume hakusema, hakuweka jina lingine, aliweka innaka afuun tuhibbul afwa. Hiyo inatosha. Tukiweka karimu tunaidilute ile dua. Tukiweka halimu tunaiharibu. Hii dini ni tauqifia, yani tauqifia maana yake tunafanya alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii sio dua peke yake ya Lailatul Qadr. Inatakiwa mtu usiku wa Lailatul Qadr pia aombe dua zake zingine. Ajiombee yeye nafsi yake, si usahau kujiombea nafsi yetu, wazazi wake, walimu wake, familia yake, nchi yake, viongozi wake, ndugu zake, marafiki zake, maadui zake, wanaomchukia wote anafaa waombee. Hata wale wanaomchukia anafaa waombee, Mwenyezi Mungu awaongoze. Vile vile hatufai kusahau Gaza, Falastini. Hivi sasa hali ni mbaya kule, hali ni mbaya, watu hawajui watatoa Eid vipi, iftari iko wapi, maji iko wapi, viazi iko wapi, sambusa iko wapi, hawajui. Hali ni ngumu. Kwa hivyo Lailatul Qadr ni usiku wa vile vile kuomba, kuombea ndugu zetu wa Gaza. Dalili za Lailatul Qadr, tutajuaje ni usiku wa Lailatul Qadr? Wanavyuoni wametoa dalili kulingana na hadithi za Mtume. Dalili ya kwanza wanasema ule usiku ambao kwamba utakuwa Lailatul Qadr, asubuhi yake jua litatoka likiwa rangi ya yellow kidogo, swafra. Hiyo ni dalili ya kwanza. Huku sasa wewe unijua miji ya pwani ndio unaweza ukaona jua linapotoka tofauti, alafu likitoka jua linatoka pole pole sana. Hiyo ni dalili ya pili, ishara ya pili. Ishara ya tatu, kunaweza kukanyesha mvua usiku, mvua manyunyu, na sio lazima ni manyunyu tu, yanaweza yakateremka mvua kidogo, basi huo ni usiku wa Lailatul Qadr. Dalili ya nne, kinakuwa kila kitu kimetulia, usiku unakuwa umetulia. Dalili ya tano ni kuwa mtu anapata utulivu katika ibada. Hizi ni dalili wanavyuoni wamezitaja kutoka na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam.
Wala sio kwamba lazima tutafute hizi dalili kwamba unatoka nje kuangalia kumetulia ama kujatulia, ama unapiga simu Lamu na Mombasa na Malindi, jua lilitoka vipi huko leo asubuhi, hebu nipigieni picha nilione kwenye WhatsApp, jua limetoka vipi? Sisi ni kufanya bidii tu siku 10 za mwisho hizi kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Inshallah kesho ndio tutazungumza kuhusu watoto wa Adam alayhi salam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna.